Imeripotiwa kwenye vyombo vya habari kwamba kuna mgogoro, Chadema inapasuka, Chadema inakufa. Sipendi kutoa kauli rasmi kwa hao waliosema haya, lakini kila tuliposoma taarifa zilizohusiana na vichwa hivi vya habari tunaona ni zinazungumzwa taarifa za Karatu. Karatu ni ngome muhimu ya Chadema, ni ngome muhimu ya Chadema, ni halmashauri ambayo inaongozwa na Chadema kwa zaidi ya miaka 15. Na waandishi wa habari naomba muelewe, tofauti za kimtizamo na tofauti za kimsimamo ni mambo ya kawaida katika maisha yetu ya kawaida. Hata ninyi katika nafasi zenu za kazi, kwenye maeneo yenu ya kazi, ofisini, majumbani mwenu, kwenye familia zenu, mna tofauti za kimtazamo. Kitakuwa ni kitendo cha ajabu sana kama kuna mtu anategemea ndani ya Chadema Mbowe na Dr. Slaa kila siku tunaongea kauli moja inayofanana 100%. Kuna siku tutatofautiana. Hii ni sehemu ya demokrasia, kwa sababu demokrasia vile vile ni kutoa fursa kwa mtu mwenye mawazo tofauti na wewe kueleza hisia zake ama kutofautiana na wewe, kisha mkatafuta center position ya kutokea. Kwa hiyo mivutano katika vyombo mbalimbali, katika ngazi mbalimbali za utawala na uongozi ndani ya chama ni vitu ambavyo si vya ajabu. Vikitokea akatokea mwandishi wa habari akasema Chadema kuna mgogoro, basi tunahisi labda kuna mgogoro zaidi kwenye chombo cha habari kuliko mgogoro ndani ya Chadema. Karatu kumekuwa kuna mambo kama matatu ambayo yamekuwa yanaleta mtafaruku. Kwanza, kumekuwa kuna shutuma. Kumekuwa kuna shutuma kwamba kuna ardhi iligawiwa kinyemela katika maeneo mawili matatu katika mji wa Karatu. Pili, kumekuwa kuna lawama kwamba shirika linaloitwa Kaviwasu ambayo ni manake ni Karatu Villages Water Supply, kuna ubadhirifu wa njia moja au nyingine umefanyika katika maeneo yale. Sasa haya mambo mawili yamepeleka baadhi ya viongozi wetu kuitilafiana na kuvutana kwamba pengine kundi fulani labda lina haki, kundi fulani halina haki, kiongozi fulani hakutenda mema. Sasa ni mambo ya kawaida katika chama na chama kina wilaya nyingi za kuangalia nchini. Kwa hiyo baada ya kamati kuu kuona mivutano hii ya Karatu, tuliunda kamati ndogo ya kamati kuu ya chama ambayo iliongozwa na mwenyekiti wa baraza la wadhamini la chama Mheshimiwa Masinde kwenda kutafuta ni nini hasa kimejiri kule Karatu. Mheshimiwa Masinde na timu yake ilikwenda Karatu akafanya mahojiano na mambo kadhaa wa kadha kujaribu kujua nini tatizo, na ripoti yake ikaletwa kwenye kamati kuu. Kamati kuu tukaijadili na tukafanya maamuzi ambayo ni sehemu ya Chadema, kwamba Chadema haifichi kitu wala hatuna sababu ya kuficha kitu. Kwa hiyo baadhi ya maamuzi ya msingi kuhusiana na Karatu. Kwanza, tumeona mgogoro huu wa Karatu kwa kiwango kikubwa vile vile unasababishwa na udhaifu wa viongozi wetu katika wilaya ya Karatu.
Tumepata nguvu ya umma tunamudu.
Na viongozi wetu kwa sababu wamekuwa ni sehemu ya mvutano huu, tuliamua kuusimamisha kazi uongozi wetu wa mkoa wa wilaya ya Karatu kwa muda, sio permanent, kwa muda. Na baada ya kusimamisha uongozi wetu wa wilaya ya Karatu, wilaya ya Karatu itaendelea kuwa chini ya usimamizi wa makao makuu, kwa maana ya chini ya usimamizi wa kamati kuu hadi itakapotangazwa tena. Na tunategemea kutangaza uamuzi huo mwezi wa Januari baada ya kikao kijacho cha kamati kuu ya chama chetu. Na katika kipindi hiki tumesimamisha uongozi wetu ili kutoa nafasi huru kufanya uchambuzi wa kina zaidi wa nini hasa tatizo la Karatu, na kamati kuu imetoa maelekezo kwangu mimi binafsi kama mwenyekiti wa chama wa taifa kwenda kuzungumza na wananchi wa Karatu, kazi ambayo tayari timu yetu ya awali imeshakwenda Karatu na mimi nitakwenda Karatu kesho kwa ajili ya kukamilisha zoezi hili. Kisha kikao chetu cha Januari tutafanya mapitio ya mwisho kuhusu taarifa ya Mheshimiwa Masinde, taarifa ya sekretarieti ya chama, taarifa ya mwenyekiti na tume yake ambayo inakwenda kufanya mahojiano na wananchi pamoja na mikutano ya kawaida, na Januari tutafanya maamuzi rasmi sasa kuhusiana na Karatu. Kwa hiyo hakuna chochote cha ajabu, na mojawapo ya hadithi za rejea za tume hii Ni kwamba tumeona vile vile tume ndogo ya wanasheria wa chama chetu wakiongozwa na Mheshimiwa Mabere Marando na Mheshimiwa Profesa Abdalla Safari ambao ni wanasheria, kuchunguza tuhuma za kila mtu mmoja mmoja kama zipo na kuziwakilisha kwenye kikao cha kamati kuu ya Januari ili uamuzi wa kawaida wa kichama uweze kutekelezwa.